Kwamba hatuwezi kuzungumzia miaka 24 ya nyuma ya Young Africans zaidi ya current situation sasa hivi ya Young Africans.
Moja ya vitu ambavyo mimi ninavyo, mimi niko very realistic. Yaani mimi huwa nasema uhalisia. Uhalisia ni kwamba Yanga wana timu nzuri sana. Maybe kwangu ukiniambia watu wengi wanaweza wasielewe na labda wasinielewe sasa hivi kwa sababu Simba kavuka hatua ya group stages, lakini wangenielewa before michuano ya kimataifa kwamba Yanga wana timu bora kuliko Simba. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja na namna ambavyo wamekuwa na momentum hasa kwenye michuano ya ndani, lakini mechi nne tu zimekuja kubadilisha hiyo mentality mara baada ya kuona Simba kafika, huyu ameshindwa kufika. Kwangu timu ya Yanga ni nzuri sana. Kwangu ili kucheza michuano ya Afrika unahitaji zaidi ya kuwa na timu bora. Msimu uliopita alitolewa Mamelodi Sundowns robo finali dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Ukiangalia class ya Petro Atletico de Luanda ya Angola na Mamelodi Sundowns, who is the best? Obvious, Mamelodi Sundowns.
Brazilian Masandawana.
Yes, lakini Petro Atletico de Luanda waliweza kumsurprise, sio? Na mara kadha wa kadha Simba wamekuwa hawana timu kwa class, ukisimamisha yeye na maybe AS Vita ama ukisimamisha yeye na Al Ahly, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa aliwahi kusurprise hicho kitu. Kucheza kwenye michuano ya Afrika, it is more than just having best players kwenye kikosi chako. Unahitaji kwanza best players. Kwanza huwa ninaanza na 2017 alichokisema.